Artlist.io.
Halo, leo tena nakukaribisha. Bado tunaendelea na fursa ya kuwa na mgeni wetu na mtaalamu wetu wa malezi ya watoto. Tumeendelea kumpata tena leo. Karibu sana ndugu Douglas kwa siku hii ya leo.
Nashukuru sana kwa kunikaribisha.
Sijui mwenzetu au wenzangu mlifikia wapi au mlielewa nini kuhusu masuala ya watoto, lakini mimi bado nina maswali ya kukuuliza ndugu Douglas. Sasa tunaendelea. Labda nianze tu leo kwa kumuuliza ndugu Douglas kwamba sasa katika ile kujenga ama kuweka misingi ya watoto ama kujenga muundo au dondoo haswa, mimi nitakazia sana mahali ambapo jamani, tayari unajua watoto wadogo chini ya dari hawana shida, yaani wao watafuata vile unavyotaka wewe. Lakini na hata utakuta mzazi mwingine anamwambia ili mradi uko kwenye dari yangu, chini ya dari yangu, utafuata yale nayokuambia. Nikikwambia uje saa 12, uwe umefika saa 12. Zaidi ya hapo hauko chini ya dari yangu. Wale watoto wadogo watatii kweli, kule aliko atasema saa 12 imefika, wacha nikimbie. Lakini sasa mimi ninakazia sana pale ambapo tulishaacha yale, sasa tuko kwenye hao watoto wakubwa, tuko kwenye watu wazima, tunaomba, tunaomboleza, tunalia, ukisikia ili unalia, ukisikia ili unalia. Karibu sana ndugu Douglas, utueleze hizo dondoo za kutusaidia moja hadi moja ili tuweze kusaidika.
Mimi nafikiri labda tungerudi nyuma kidogo kwa wale ambao bado wanalea watoto ambao bado wako nyumbani. Alafu tutakuja kwenye hiyo pointi ya pili kama washauri bado wameondoka, wengine wameolewa, wengine wameoa.
Mm.
Labda nilikuwa na dondoo kama mbili kwa wale ambao bado wanalea watoto wadogo.
Mm.
Kwamba watoto wana utashi sana au wana hisia kali sana ya kulinganisha tabia yako na kile unachofundisha au kile unachowafundisha.
Mm. Mm.
Ndio maana tunasema familia ili ifanikiwe inatakiwa iwe mfano kwa vitendo.
Mm. Mm.
Kwa mantiki hiyo, muwe wacha Mungu.
Mm.
Familia iwe inamcha Mungu. Kama baba kweli na mama ndio mmeanza mnalea watoto, mimi ushauri wangu ni kumpa Yesu maisha. Sio tunaongea dini mpya, tunaongea uhusiano ulio hai kati yako wewe na Bwana Yesu, na nyumba ikiwa kwenye msingi, kwenye utakatifu na Mungu.
Mm. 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 Mm.
Sasa inakuwa rahisi kuwafundisha watoto na ukafanya vile vile. Nitoe mfano mmoja.
Mm. Mm.
Kuna baba mmoja alikuwa na tabia ya kumwambia mke wake na watoto waende kanisani, yeye haendi. Sasa kila ikifika Jumapili, yeye anaenda kwenye bwawa la kuogelea au anaita swimming pool na juisi zake pale na soda.
Mm.
Mama na watoto wanamwambia nendeni kanisani, gari hilo, ufunguo, nendeni kanisani. Wanaenda, wanaenda. Sasa kijana wake mmoja siku moja akamwendea baba, akamwambia, baba, nilikuwa naomba kuuliza swali. Hivi nitaka kujua ni umri gani mtu akifikia anaacha kwenda kanisani, ili na mimi nitakapofikia huo umri niache kwenda kanisani.
Hatari, hatari, hatari. Mm? Sikiliza hapo.
Sasa hii ina maana mtoto alipima akasema baba anatuambia tuende lakini yeye haendi.
Mm. Mm.
Hapa kuna shida hapa. Pengine hiki kitu unapozaliwa labda unaishi, ukifika umri fulani unaambia sasa unaacha kwenda kanisani.
Mm.
Ndio maana baba haendi.
Mm.
Pengine akiwa mdogo alikuwa anaenda.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo sasa tunawachanganya watoto wanapoona kile tunachofundisha sicho tunachotenda. Na kiongozi mzuri tunaamini ni yule ambaye Anafundisha kwa mfano. Kwa mfano, wewe ni kiongozi, unasema jamani, kwenye maeneo yanazunguka nyumba mkate majani yawe mafupi, kuwe na bustani nzuri, lakini kwako msitu umeota.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Wale wananchi hawatakuelewa, lazima nawe kwako ukate kwa mfano.
Mm.
Kwa hiyo ombi langu mimi kwa wazazi ni kwamba bila Mungu ni ngumu kufanya hivyo.
Kweli kabisa.
Tunamhitaji Mungu ili tunapowaambia watoto kwamba kama umekopa lipa kwa wakati ulioahidi, umeshindwa jieleze.
Mm. Mhm. Oh. Mm.
Lakini baada ya muda unaona mtu anakuja anamdai baba, alafu unakimbia chumbani unamwambia waambie sipo. Mafundisho yale yanakuwa hayana nguvu kwa watoto tena.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa huo ni mfano mmoja, na mfano mwingine pia ambao nilipokuwa nafanya kazi kwenye shirika la watoto Compassion International, kiongozi wetu mmoja wa juu alitoa mfano katika akiwa anafundisha neno la Mungu.
Mm. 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 Mm.
Akasema siku moja kijana alibebwa na mjomba wake juu ya baskeli. Sasa huyu kijana akamwambia mjomba, ukifika njia panda ukate kushoto. Lakini wakati kwa anasema hivyo, yeye akaelekeza mkono kulia. Basi mjomba akasema sawa. Kufika njia panda, mjomba akakata kulia. Sasa kijana akamwambia mjomba, mbona nilikwambia ukifika njia panda ukate kushoto na umekata kulia?
Kushoto. Kulia.
Akamwambia, lakini mjomba, ulionyesha mkono kulia. Pamoja kwamba ulisema nikate kushoto, lakini ulionyesha mkono ulielekeza kulia.
Aha.
Sasa hii inatufundisha nini? Vitendo vinaongea kuliko maneno.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu kwa wazazi.
Wow. Nafikiri hicho ni kitu cha ajabu sana, ya kwamba unaweza ukafikiria unamwelekeza mtu unamwambia utakata kushoto, lakini kumbe mkono wako tuache kukata na hii kwanza. Tukifika pale utakata kushoto. Huu ni mkono wa kulia jamani, utakata kushoto. Alafu mnafika pale wewe unakata kulia kwa sababu alionyesha hivi. Amesema mtaalamu kwamba maneno yetu, alafu akatoa ule mfano wa kusema kwamba mtu baba unadaiwa au mama unadaiwa, unakuja mbio ndani titi titi, unaingia, alafu unawaambia watoto huyo, kuna watu wanakuja, wakija waambie sipo. Tayari umekwisha panda hilo jambo ndani ya mtoto, na yeye ataenda kufanya hivyo hivyo akikua, maana tunasema akikua atayafuata yale ambayo alifundishwa tangu alipokuwa mdogo.
Kwa hiyo vitendo lazima viambatane na mafundisho yako. Mtu mmoja alisema, tabia yako inapiga kelele sana kiasi siwezi kusikia maneno yako.
Hebu fafanua tena hapo kidogo.
Tabia yako inapiga kelele zaidi kuliko kiasi siwezi kusikia maneno unayoniambia.
Mhm.
Kwa maana ya kwamba tabia yako inanifundisha nifuate hayo zaidi kuliko maneno unayoniambia.
Mm. Mm.
Hayana nguvu.
Mm. Na unajua tunaweza tukashughulika tu na tukasema eti kwamba mfundishe mtoto maneno ya Mungu, kumbe hata wewe mwenyewe hauko kwenye mambo ya Mungu. Lakini tunachojua kiongozi wetu mkuu na aliyetuumba ni Mungu, na dini zinatuambia kwamba tutende matendo mema. Ala.
Na kwa asili ya Biblia, kwa asili ya uumbaji wa taasisi ya ndoa au familia, Mungu alipoiumba, mimi naamini kabisa mume aliwekwa kama kichwa cha familia, kama kuhani kuiongoza ile familia hata kiroho.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Yeye ni mchungaji wa familia.
Kabisa kabisa.
Sasa unakuta kuna wababa wengine, si wote, wababa wengine sisi kitu tusaidia, mimi hasa binafsi, kila siku tulikuwa tuna ibada jioni.
Mm. Mm. Mm.
Ndio tukimaliza tunakula chakula. Wengine wanakula kwanza alafu ndio wanafanya ibada. Lakini ilikuwa tunafanya ibada ndio tunakula chakula.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile ibada ilitusaidia sana kuifanya kila siku ili tuwe na pakukumbukia tunapokuwa watu wazima. Na hiyo ilinisaidia nikamrudia Mungu nilipokuwa mtu mzima.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo pia tunahitaji kuwa na ibada ya kila wakati, kila siku, kuwasaidia watoto wetu. Sasa unakuta baba anamwambia mama na watoto, kafanyeni ibada, mimi naenda kulala.
Na wewe ndio imagine unaenda Jumapili kanisani, mchungaji anasema mi naenda ofisini, mzee fulani wa kanisa, hebu endesha ibada, hubiri neno, mi naenda.
Nimechoka sana.
Mtashangaa.
Ah, hiyo haiji kwanza.
Unaona? Baba wewe ni kichwa cha familia.
Mm.
Wewe kama nikuambia watoto waombe, wewe ndio uwe mstari wa mbele.
Eh, kabisa.
Soma neno hata kama ni kifupi, na ibada hiyo ya family inatakiwa hekima sana.
Mm. Mm.
Ukiifanya ya sheria kwamba tulipanga robo saa, lazima hiyo robo saa, hata mmechelewa kupika. Maana saa ingine mama ametoka kazini amechelewa kupika.
Mm. Mm.
Unang'ang'anisha watoto tu, lazima hiyo robo saa na kesho wanaenda shule. Tumia hekima, uwe yani na mwepesi wa kubadilisha ule hali. Kwa mfano, unaweka vitu vya msingi, neno la Mungu lisomwe, tusali.
Mm.
Hata kama itachukua dakika 8, siku hiyo mazingira yamebadilika.
Mm.
Fanya hivyo. Kwa sababu unaposhinikiza itafika mahali watoto watakinai ile ibada.
Mm.
Hata Jumapili hawatataka kwenda kanisani.
Mm. Ni kweli kabisa.
Na utakuwa umewapoteza milele kwa habari hiyo.
E, na wengine wanasema yani siku nikiondoka hapa nikienda kwangu, ni kwa mfano ni kichekesho kidogo. Mi nilipokuwa nasoma nikawa nasema nikimaliza shule nikapata kazi yangu nikapata mshahara wangu, yaani kitu cha kwanza nitanunua paketi la mapaketi hata matatu ya biskuti. Yaani wakati huo kupataga kabiskuti ilikuwaga ni kazi, hata mnagawana gawana mnaminyiana. Sasa nasema nikimaliza, nakwambia nitanunua mapaketi matatu. Nilimaliza shule, nilisoma, pakti tatu zilitokea wapi? Mambo yamekwisha badilika, yamekwisha badilika. Kwa hiyo wale wanaosema kwamba nikitoka kwenye hii dari sitaenda kanisani, hebu kazia tena hapo.
Mimi namshukuru Mungu, baba yetu alikuwa anatufanya ibada, sikumbuki kuichoka. Ilikuwa saa ingine dakika 5, saa ingine 10, saa ingine 15, saa ingine ni neno tu anasoma bila kutafsiri, tunaomba kidogo, tunakula. Na nikaipenda hata nikasema kama ni hivi, huyu Mungu ni mzuri. Kwa hiyo unatakiwa uiweke katika namna ya kusisimua, ya kuvutia. Wape na watoto fursa za kushiriki wanavyozidi kukua. Ombea wewe, labda muombee baba na mama wakienda kazini kesho, ombea wadogo zako, ombea rais wa nchi.
Mm, mm,
Unaona, wanapata mfano mzuri. Na wanajua pia, niongezee hapo kipengele kingine, wewe baba ni mfano wa Mungu kwa watoto.
mm,
Ndio wengine wanasema baba wazazi ni Mungu wa pili, sijui maana haiko kwenye Biblia, lakini ninaamini kwamba wewe ni mfano wa Mungu hapa duniani kwa mtoto.
mm, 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 mm,
Na mtoto aliyelelewa na baba ambaye anatunza ahadi yake, ni rahisi akiokoka kumwamini Baba wa mbinguni kwamba akiahidi kwenye Biblia atatekeleza, kwa sababu amezoea kumwona baba wa asili anatekeleza ahadi zake.
mm, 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 mm. Ah, ndugu Douglas, tusaidie kidogo, maana tunaongea na watu wengi hapa, tunaongea na watu wa kila aina. Kuna single mothers, kuna watoto ambao wanalelewa na baba peke yake, mama hayupo. Kuna watoto wanalelewa na mama peke yake, baba hayupo. Kwenye hili ambalo umetuelezea, hebu elezea vizuri zaidi, na huyu single mother aseme sasa, mtoto wangu sasa hii inaonekana ni baba, inaonekana ni baba ndio kichwa, na sasa nyumba yangu haina baba, niko tu na hao watoto, nifanyeje?
Hapo mantiki ni rahisi tu. Kama baba hayupo, wewe unavaa kofia ya baba, lakini sio baba. Huwezi kuwa kama baba, huwezi chukua nafasi ya baba, lakini unavaa kofia ya baba, ofisi ya baba. Kwa wewe ndio unasikia mama sasa, mimi ni baba, mimi ni mama. Kwa maana ya ofisi ile unatekeleza yale majukumu ambayo baba angetekeleza. Lakini haina maana tunaposema baba ni kichwa basi mama hawezi kuwa pale kiongozi wa familia. Ni kama tu unavyoona Biblia inataja walikuwa wanaume 5,000 kwenye nini, mambo ya mkate na muujiza, lakini kulikuwepo na akina mama pia. Lakini cha msingi hapo pia unaweza ukatumia hekima kama una mjomba au una kaka ambaye anajua kulea na ana familia yake, siku moja moja muwe na kutembeleana, waje uende nyumbani kwake, waje kwako, wakae pamoja, awaingizie ile hali ya ubaba pia watoto wako wale.
Mm, mm, mm,
Lakini ninaamini kabisa kama baba hayupo, Mungu anaweza kukuvisha ile hali ya kuwasaidia watoto. Yeah.
Kabisa.
Labda nitoe tu mfano mwingine wa mwisho, alafu labda nitakuwa nimemaliza sehemu ya mchango wangu kwa leo.
Karibu.
Nilikuwa nimewaza hili jambo la mtu kwa mfano kushauri kwamba kama wazazi tunatakiwa tunapotoa ahadi zetu kwa watoto, wawe wakubwa wadogo, tuwe makini sana kuhakikisha tunazitimiza.
Hilo ni la muhimu sana ndugu Douglas.
Na kama ukishindwa, basi muite mtoto, mwambie nilikuwa nimeahidi nikununulie baskeli, lakini kazini nilipoenda tukaambiwa posho zimepunguzwa kwa sababu ya uchumi umekuwa mbaya labda. Kwa hiyo nimeshindwa kununua baskeli, nisamee mwanangu. Mungu akinijalia huko mbele tutaangalia tena. Usipige kona kona na kuchenga afu mtoto anajiuliza mbona aliahidi hiki na hiki na hiki na hiki.
Ana tena nakuuliza, sio hata anajiuliza, nakuuliza baba, mbona?
Kwa hiyo hata akija akiokoka akiambiwa Mungu ameahidi ombeni nanyi mtapewa, anawaza kama baba aliniahidi ya kunipa, labda hata huyu baba wa mbinguni ni hivyo hivyo tu. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana. Kama mimi baba yangu alikuwa kila alichoniahidi alinitekelezea kwa 99%. Na nilipookoka kumwamini Mungu alivyoahidi neno lake hainipi shida. Inanipa changamoto sehemu, lakini kwa sehemu kubwa ninaamini. Na mimi nimejizoesha hivyo hivyo, najitahidi kile ninachoahidi nitekeleze. Hata nikikwambia nitakupigia simu kesho, nitajitahidi nikupigie. Nikishindwa nitakuja kuomba msamaha. Kwa hiyo nafikiri tukijenga hiyo tabia namna hiyo, tutakuwa mfano mzuri wa Mungu kwa watoto wetu.
Ni kweli kabisa ndugu Douglas na msikilizaji wetu. Pia nafikiri sijui kama una la kuongeza hapo, na kama una la kuongeza basi usikose, kuna kuweka comment, kuna kulike, kuna kusubscribe.